Wala Yanga wenzangu, nimeona kuna baadhi ya watu wanalalamika huko kwamba inakuwaje bwana, timu ya taifa anamuita Kibu Denis Prosper alafu Mzize anabaki. Cha kwanza benchi la ufundi la Taifa Stars wale wamesomea hivi vitu wanaelewa. Ukiniuliza mimi binafsi nitakwambia kiwango cha Mzize kimeshuka. Huo ndio kweli. Kwa nini tufiche fiche? Huwezi kumlinganisha sasa hivi Mzize na Kibu Denis Prosper. Yaani kitendo cha kumlinganisha Kibu Denis Prosper na Mzize kwa sasa ni kiukosea heshima mpira wetu. Watu wanaweza wakaja na hoja hapa, huu mbona Mzize huku NBC ana goli nyingi kuliko Kibu Denis? Unajua mchezaji anaweza akawa hana magoli mengi lakini akawa na mchango mkubwa katika kuisaidia timu yake kupata matokeo. Kwa upande wa Mzize kiwango kimeshuka. Kule tunakwenda kutengeneza heshima ya taifa jamani. Kaenda Ibrahim Bacca, Dickson Job wanatosha, watatuwakilisha sisi Yanga. Mzize hakuna kitu. Mzize alikuwa vizuri mwanzoni lakini sasa hivi kaisha. Yaani sasa hivi hata mimi ukiniwekea Mzize hapo kaniwekea na Mutale, napita na Mutale. Wewe umewekewa Mzize na Mutale hapo unapita na nani? Mzize kaisha. Unataka katufungishe tena huko afu benchi la ufundi linaelewa, wana maamuzi wanaelewa. Nadhani wameenda wachezaji 7 kule wa Simba, wachezaji watatu wa Yanga, wanatosha. Tuwakilishe.